Ni makamu mwenyekiti wa kamati hii ya kudumu ya Bunge ya Ardhi, Maliasili na Utalii. Leo tuko hapa Kisarawe Pugu. Ni sehemu ambayo ni hifadhi ya misitu ambayo inasimamiwa na TFS, na tumekuja hapa kukagua miradi mbalimbali kama ambavyo unasema kwa fedha zile ambazo zilitolewa kwa Uviko, ambapo Wizara ya Maliasili na Utalii walipewa bilioni 4. Kwa hiyo katika hizo bilioni 4 tunaonesha hapa kwamba miradi iliyofanyika hapa imetumia takribani bilioni 600, kwa maana kwamba maeneo ambayo tumefika mwanzo tulipoona kwenye geti pale, lakini ofisi zao zenyewe na hapa tulipo sehemu ambayo wanaweza kufanya maonyesho mbalimbali, lakini pia sehemu ya mapumziko. Kwa hiyo tumeona takriban kama miradi mitatu ambayo imetumia hizo milioni 600. Sisi kama kamati ambayo tunasimamia sekta hii ya maliasili na utalii kwa kiasi kikubwa tumeridhika kwa hizi fedha zilivyotumika, kwa maana kwamba fedha ambazo zimetumika na kazi iliyoonekana ambayo tumeiona zina kabisa zinakidhi yale ambayo yamefanyika, na sisi kama kamati tumeridhika vya kutosha. Kwa hiyo niseme tu kwa maana kwamba ushirikiano tunaofanya baina ya wizara hii na kamati unaonekana kwamba una matokeo mazuri katika sekta hii ya maliasili na utalii. Kama ambapo tumetoa wajumbe mbalimbali walivyozungumza kwamba maboresho yanahitajika, moja likiwa ni tangazo, lakini tangazo peke yake haliwezi kutosha kama hatukuweza kuboresha miundombinu zaidi. Kwa hiyo ndio unaona hata kama maeneo haya tulionayo tukiweza kuyatengeneza vizuri zaidi kama ambavyo tumeshauri kwenye upande wa bwawa kule, labda tukaweka na sehemu ambayo ya kufugia samaki maalum ikaweko pale, au vitu vingine ambavyo vinaweza kuhifadhika kwenye bwawa, na hiyo itasaidia kuongeza yani kivutio zaidi. Lakini pia tukitizama tuna miti ambayo tumeambiwa kwamba inapatikana eneo hili tu. Kwa hiyo hiyo miti hiyo ikiweza kuongezwa kidogo au ikatangazwa zaidi kwamba kuna mti ambao haujaonekana sehemu nyingine yote zaidi ya hapa, basi itakuwa ni tangazo kubwa la kuongeza utalii. Na kadri tunavyopata watalii wa ndani lakini na wa nje pia tukiweza kuhamasisha, kwa hiyo pato likiongezeka ndio tutazidi kuboresha eneo hili.